Oh, asanteni sana wapendwa. Bwana Yesu awabariki sana na karibuni tena katika siku ya leo, siku nzuri, siku njema, siku ya baraka ambayo Bwana ameweka kwa ajili yetu, na ni siku ya kipekee sana. Unajua sisi katika yote haya lengo kubwa ni watu wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Amen. Also.
Katika yote hayo tunayoyafanya, lengo kubwa is to empty the kingdom of the devil and to full the kingdom of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Hicho ndicho kitu ambacho tunalenga katika ya yote, ni kwamba watu wa Mungu watoke katika maisha ya dhambi, wajue kwamba shetani ni mbaya na Yesu anawahitaji, wajue ya kwamba tunaishi siku za mwisho and Jesus anahitaji watu wake waweze kumrudilia haraka iwezekanavyo.
Amen.
Ndio maana ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu Pastor Imani kwetu ni jambo muhimu sana tena sana ambalo linaendelea kutujenga usiku kama vile mchana.
Amen.
Na leo tumepata fursa tena nzuri ya kuweza kukutana na fikiri hivi tumeshakuwa kwenye episode 9.
Nine. Episode 9, right?
Yeah, episode 9. Today I've posted episode 9. That means with this one we are recording that now, it will start episode 10.
All right. It's 10. 10, all right.
Yeah. Zote hizi lengo and we will keep moving na bado tutafanya mengine mengi.
Exactly.
Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni watu waamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
So,
Lengo kubwa ni watu watoke katika maisha ya dhambi, watu waishi maisha ya utakatifu, wasikie raha ya kumwishia Mungu katika utakatifu.
yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo, karibu sana Pastor Imani.
Amen.
Pastor Imani jana ile alikuwa akinishuhudia jinsi gani alivyofanya funga ya wiki 2 bila kula, bila kunywa.
Amen.
Mungu akamwambia tu kaa hapo, kuna mambo nitazungumza na wewe for 2 weeks.
Amen. Amen.
Hey, mimi nikashangaa, nikasema that was amazing.
Amen.
Wiki 2 bila kula, bila kunywa. Unaweza basi ukafanye bila kula, lakini bila kula, bila kunywa siku 14, 14 days.
Yes, of course.
Wow. Nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo tuko naye hapa mtumishi mwenyewe wa Mungu. By the way, nimekutana na binti mwingine hapa siku iliyopita.
Amen.
Yeye alifanya miezi 3 anakula kipande cha andazi jioni.
Amen. Amen. Yes.
Yaani ile siku ya kula ndo anakula kipande cha andazi, lakini siku ambayo sio ya kula anakaa hivyo hivyo, and God is speaking to him.
They do it. Yeah. Yeah, they do it. Yes. Yes, of course.
Nikasema that's very nice. Lakini kuna mambo aliyoyapitia pastor katika hizo wiki 2. Kuna mambo mazito ambayo Mungu alikuja akamfunulia. Ndio maana niliwaambia jamani, ushuhuda huu ni mrefu, hatuwezi kumaliza wote. Basi naomba tuanzie hapo pastor, kuhusu swala la maombi. Unajua imekuwa moja ya changamoto kubwa sana.
So.
Mtu anasema ninaomba sijibiwi. Je, Mungu ananisikia kweli au Mungu hanisikii?
Mm.
Au Mungu, kuna mama mmoja mpaka akasema au Mungu hatujali kwa sababu tulijibeba kwake sisi wenyewe.
And
Mpaka kwanza aenda na tutafuta ndio. Mama akawa ananiambia, mbona huyu Pastor Imani yeye anasema alikuwa anaimba music na Mungu akamtafuta. Mimi naona mchungaji, nitarudi tena kwanza kwenye dhambi. Alafu Mungu mwenyewe aje anitafute, yawezekana tu sasa atanijali vizuri, sababu hivi ninaomba yeye sijibiwi. Mambo kama hayo. Basi karibu Pastor, karibu. Hebu tuambie kuhusu hiyo funga, ilianzaje, ilikuwaje na uliwezaje kuifaulu?
Okay. Kuifaulu. Kuifaulu kwanza, asanteni sana na tunasema tena asante, tunatoa shukrani za dhati kutoka ndani ya mioyo yetu kwa upendo ambao mnaendelea kuwa nao kwa Kristo.
Amen.
I believe that you know, he anaamini kwamba hamji hapa kwa ajili yetu, kwa sababu ukizitazama hizi sura hazivutii. Kwa hiyo mko hapa na mnakuja hapa on this platform for the love that you have for God and kwa sababu mnahitaji kuwa to get improved spiritually.
Amen.
So that's the reason we're here, you're here, and that's the reason we're here as well. So na ndo sababu kubwa pia tuko hapa.
Amen.
Kwa hiyo tunasema asante kwa upendo ambao mnao, sio kwetu sisi, bali kwanza kwa Yesu pia na kwetu sisi.
Amen. Amen.
And katika comment tunazifuatilia na ningeomba vizuri tuanzie kwenye comment, alafu twende hapo ambako mchungaji alikosemea kuhusu maombi. Na katika comment ambao nakumbuka kuna mtu ambaye ameuliza kuhusu ufufuo kovu.
Kovu, labda kujibu tu kwa waraka pale, ina maana tutafufuka na kovu zetu. Naona hilo ndio lilikuwa swali.
Okay, yeah.
Labda tu hapo tuseme hakuna muujiza ambao Yesu aliyoufanya wa kumponya mtu kovu. Hahupo. Na ina maana yake kwa sababu it's not a big issue. Hata tu dawa za pharmacies zinatoa kovu. Kwa hiyo pia vile vile tuchukulie mfano kwa Yesu Kristo mwenyewe pale alipo ni mtu wa kwanza kutoka wafu. Pale alikotoka wafu, alikotoka Alipofufuka kutoka katika wafu.
Alipofufuka.
Je, alikuja akiwa na misumari na alama za misumari katika mikono? Kwa sababu alipotokea wanafunzi wake aliwaambia, "Msiogope, mimi sio I'm not a ghost, sio mzimu, kwa sababu mzimu hahuna hivyo, lakini Hauna, niguseni, tazameni.
Sio mzimu. Yeah, hauna mwili.
Akawaonesha misumari ilivyodungwa. Kwa hiyo ndo hivyo, jibu lako lipo katika ufufuo wa Yesu Kristo. Na pia vile vile ulisema mwili, kwa hiyo mwili mpya, hapo kuna tatizo kubwa. Tatizo ni ile tunahubiriwa neno la Mungu katika mwili na hatuwezi kufaidi kitu chochote ile kuhubiriwa neno la Mungu katika mwili. Tutabaki kuwa watu wa mwili, Endapo hatuitwi kubaki kuwa watu wa mwili, bali tunahitajika na kuitwa kuwa watu wa roho.
Wa mwili.
Na ili mtu awe wa kiroho, inabidi kuelewa na kufundisha na kufunzwa neno la Mungu katika roho. Kwa hiyo mwili mpya sio mwili huo ambao wewe unao eti kwamba tutapewa mwili mpya. Kupitia kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani, ndo mwanadamu anapewa mwili mpya. Na huo mwili mpya basi ni nini? Mwili mpya ni mwili ambao huishi wako. Upya ni nini? Ulikuwa mlevi, ulikuwa mwongo, ulikuwa msharati, lakini sasa hivi haupatikani tena katika hayo matendo. Kwa hiyo mwili mpya ambao tutaupewa sisi ni ambao tumehupewa sisi ni nini? Kuacha dhambi. Mwili ambao hauna tena tamaha ya dhambi. Huo ndio mwili mpya ambao tutakuwa nao. Kuna mtu mwingine aliuliza, sijui Jane kutoka Malawi, akasema, je, ni vibaya kusukwa nywele hivyo? Labda kwa waraka tu Mungu katika vitu vyote ambavyo Mungu aliumba anaupenda sana mwili wako. Anaupenda sana mwili wako, na wewe ningekushauri kwamba upende sana mwili wako. Kwa sababu gani upende mwili wako? Imeandikwa, mpende jirani yako, amri ya pili. Mpende. Upendo wa kwanza ni upendo wa Mungu. Ya pili, umpende jirani yako kama ujipendavyo wewe. Jambo hili halijawahi kuhubiriwa kama ipaswavyo, hapana. Lakini leo tuna fursa ya kuongea yale niliyoambiwa na Mungu kuhusu andiko hilo. Nimemliza jirani huyo ni nani? Kwa sababu kusoma katika Biblia alitoa mfano wa jirani ambao ni Msamaria aliyomtendea mtu ambaye alipigwa vibaya.
Ndio.
Jirani ni mtu ambao kitu kipo karibu na wewe, na hakuna ambacho kipo karibu na wewe kama mwili wako. Wewe siyo mwili, hapana. Wewe ni roho unayoishi katika mwili. Kwa hiyo jirani yako wewe wa karibu ni mwili wako. Kwa hiyo Yesu alimaanisha nini kusema kwamba mpende jirani wako, jirani yako? Alimaanisha kwamba hupende mwili wako kabla hata hujapenda mwili wa mtu mwingine. Unajiona wewe ni mbaya kwa sababu sijui una muonekano ambao wewe unafikiri ni mbaya, lakini mbele ya Mungu sio mbaya. Ule muonekano ni mzuri sana mbele ya Mungu. Kwa hiyo inatakiwa upende huyo ndo jirani yako. Sasa upendeje sasa upate kuokoa? Uokoweje? Uishi kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kupenda mwili, kupenda jirani yako ni kujua kwamba huyo jirani yako ni mwili, ndio jirani yako wa kwanza.
Kuna majirani wawili. Wa kwanza ni mwili ambao unatakiwa kumpenda. Unampendaje? Usiishi kulingana na vile anavyokuongoza wewe, bali uishi vile ambavyo Roho wa Mungu anavyokuongoza. Kwa hiyo ndio hivyo. Na jirani wa pili ni yule ambaye labda anaishi nyumba jirani na wengine huko, na wapendaje? Kile ambacho ni cha muhimu ambacho ulijipa wewe hukala, hicho ndo uwape pia wale. Kitu gani? Neno la Mungu, the gospel. Ina maana uwe udo evangelist.
Yeah, ufanye uinjilisti.
Ufanye uinjilisti kwa watu wengine. Ndiyo upendo wa jirani wa pili. Lakini huwezi kufanya uinjilisti kwa jirani wa pili kabla hujaufanyia wewe mwenyewe kwa jirani wako wa kwanza Ambao ni mwili wako wewe mwenyewe.
kwa jirani wako wa kwanza, ambaye ni mwili wako.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na jambo la kulikuwa swali lingine, nafikiri swali gani lile?
Maswali ni mengi pale, mimi sijayapitia pitia yote.
Maswali ni mengi, kwa hiyo sijakumbuka lingine.
Okay.
Kwa hiyo turudi sasa
kwenye lile la maombi, ile funga, Okay.
kwenye lile la maombi, kufunga. Kwanza niliongelea hilo jambo nilivyokuwa nimefunga na nilivyokuwa nafunzwa na yule mdudu alivyoletwa, nikamuua, nikampulizia,
Ndio.
Akarudi uhaini, Niliyaongelea.
akarudi kuwa hai. Ndio.
Kwa hiyo labda tu hapo nigusie kwamba maombi, kuna utofauti kati ya kuomba na kumake wish.
Yeah, na kuonyesha matakwa yako.
Matakwa yako.
Ndio.
Mungu ni mtu hatumiki na matakwa ya mwanadamu. Bali ni mtu anatumika na maombi.
Okay.
Anajibu tu maombi.
Maombi.
Lakini hawezi kujibu matakwa yako. Yesu akasema kwamba, mchungaji akasema kwamba watu wengi wanashangaa. Wanashangahaje? Mfano, kuna rafiki ambaye baba yake amepohoza. Akaniambia kwamba wakaenda katika ufumu kumtafutia baba yake nini?
Madawa.
Madawa ili apate kupona. Nikamwambia kwamba huko mlikosea. Akanijibu hivi, tatizo inayowaelekeza watu katika hufumu
Uganga wa jadi.
Na iliyowapelekea wao kwenda kule.
Kwenda kwenye waganga wa jadi.
Kwenda kwenye waganga wa jadi.
Au waganga, sababu Tanzania ukisema mganga ndio mfumu Kongo.
Yaani waganga wa jadi.
Okay.
Hao waganga. Tatizo ni kwamba Yesu aliahidi miujiza, lakini kanisa zao alifanyi hiyo miujiza iliyoahidiwa Na Yesu.
na Yesu.
Kwa hiyo wanajikuta mzee tayari amepohoza, mfano. Alafu huko kanisani kashaombewa hapati nini? Uponyaji. Huyu rafiki yangu amemfika na baba yao hadi kwa Mwamposa, lakini hakupata Uponyaji.
uponyaji.
Walienda naye Uganda kwa nabii mwingine, simjui.
Na mimi nimefika pale na saulika jina lake yule nabii.
Uganda sijui nabii huko.
Ni pale Uganda pale. Nimefika hadi kanisani kwake pale wakati fulani tulikuwa na mkutano wa Injili Uganda. Huyo nabii mimi namjua.
Walienda kwake, Lakini pia hawakupata uponyaji.
Nasikia walienda kwake.
Kwa hiyo akaniambia kwamba kilichowaelekeza wao na kinachowaelekeza watu wengi ni kuona kwamba aliyoahidi Yesu kwamba watumishi wake watafanya hayafanyiki. Hivyo ndio kwa sababu wao wanaenda wanajikuta tayari wameshakuwa kwenye waganga wa jadi, au waganga wa jadi. Nikamwambia hivi, maombi, yani hitaji la kwanza la maombi ni uvumilivu.
Amen.
Yaani unapofanya maombi, nikasema kwamba kuna tofauti ya kuomba na matakwa. Lakini maombi, ngoja kwanza tuongee maombi ni nini, ni matakwa ni nini, alafu tutaongea kuhusu vigezo vya maombi.
Amen.
Vile ambavyo vinavyohitajika baada ya maombi.
Ndio.
Ehe. Yaani maombi kwanza ni nini?
Maombi ni nini?
Maombi ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Okay.
Unapojilagai kwamba unaomba, Bila kutafuta kwanza mpango wa Mungu kuhusu maisha yako, unafanya matakwa na siyo maombi.
Unatafutaje ukujua huo?
Naomba nisikilizeni vizuri.
Yeah, hapo naomba ueleze vizuri.
Maombi, kuna utofauti kati ya maombi
Ndio. Na matakwa yako.
na matakwa.
Ndio, hiyo ni kweli. Maombi na matakwa yako.
Maombi ni the will of God upon your life.
Ya, ni hivyo, mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako wewe.
Maishani mwako. Okay.
Usijidanganye kuomba.
Tofauti ya mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Yaani kitu cha kwanza, utafute kwanza kujua Mungu ana mapenzi gani juu ya maisha yako. Hivi Sulemani alifanya hivi, Langi alifanya hivi, wewe siyo Langi. Hapana. Kila mtu ana kile Mungu ana kusudi lake kwa sababu ya kila mwanadamu. Na hilo kusudi ni tofauti na la mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe mtu wa kujicompare na watu wengine. Hapana. Kila mtu, Mungu ana kusudi lake juu ya maisha ya kila mtu.
Mtu.
Na wewe Mungu ana kusudi lake juu ya maisha yako. Mungu analo. Kwa hiyo kabla ya kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ufanye, jifanye mtoto asiyemjua Mungu afunzwe kuhusu Mungu. Ukijifanya kwamba wewe ni mwombaji, haujapatia. Jinyenyekeze kwanza kwa watumishi wa Mungu. Ili ufunzwe utofauti wa maombi na matakwa.
Na matakwa.
Unaweza kuwa Yesu akasemaje? Eti kwamba chochote mnachotaka, chochote ambacho mtahitaji, Ombeni lolote mtakalo.
Ombeni lolote mtakalo. Ndio. Nanyi mtapewa.
Nanyi mtapewa.
Mkiamini.
Mkiamini katika jina langu. Lakini hadi sasa bado hamjafanya nini? Hamjaomba. Yaani nyie mnasema Yesu, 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 na mjui hule Yesu ni nani? Ndio niliyosema siku ile. Yesu akisema kwamba ombeni katika jina langu, nikasema kwamba lile jina Yesu bila kujua maana ya lile jina halikusaidii kitu chochote. Kwa hiyo tatizo hampati kwa sababu mnaomba kinyume ya lile jina Yesu. Unalitaja Yesu katika 666, tutaongea Yesu mwingine ambayo yule mnayemtaja na sio huyu ambaye
Ina maana kuna Yesu mwingine.
Kuna Yesu mwingine.
Okay.
Kuna Yesu mwingine ambaye pia anaitwa Yesu
ambaye pia anaitwa Yesu, na watu wanamuomba huyo,
na watu wanamuomba na wanamwabudu mchana na usiku. Wapo.
Hebu tueleze kidogo hapo Huyo Yesu naye.
Na nimekutana naye huyo Yesu. Tutamuongelea Naye anajiita Yesu na anaitwa Yesu.
Na yeye anajiita Yesu.
Kweli.
Okay.
Tutamuongelea katika 666 baada ya kipindi hichi, si tunakuja na 66.
Okay.
Utanikumbusha hapo kuhusu huyo Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo huyo Yesu unayemtaja sio yule aliyekufa msalabani, kwa sababu huyo naye Yesu mwingine ninayekuambia naye anajidai kwamba alikufa msalabani.
Huyo mwingine.
Huyo mwingine anajidai kwamba, waulize wa Masons wakuambie. Wana Yesu.
Wana Yesu kabisa.
Na wana mle katika temples za Mason. Ukienda Uingereza, in Manchester, kuna temples za Masons nyingi kubwa sana. Na wana yule Yesu wao bado yupo kwenye sanduku hadi sasa, na yale masanduku yapo, na katika ibada za Masons ili sanduku linatolewa.
Yuko Yesu kwenye sanduku.
Yupo Yesu kwenye sanduku.
Okay, na wanalitoa lile sanduku nje.
Tutaliongelea.
Ajabu sana.
Kwa hiyo ndio hivyo,
Turudi kwenye maombi, turudi kwenye maombi.
Kwa hiyo huyo Yesu ambaye unayemuomba ni tofauti sana Na Yesu mwenyewe ambaye anasema ombeni kwa jina langu.
na Yesu mwenyewe.
Kwanza huyo unayemuomba wewe Yesu, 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 unamjua ni nani?
Na mtu atajuaje sasa kama anaomba Yesu wa kweli au wa uongo?
Wa kweli au wa uongo? Unajuaje kama unaomba Yesu wa kweli au wa uongo?
Au Uongo au mtu anaomba Yesu au Masons.
Mfano, Yesu amesema, ombeni katika jina langu. Kuna utofauti maombi na nikasema kwamba hivi maombi ni kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Ndio.
Kabla hujaomba, mtafute mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na ana roho na kuongozwa na roho wa Mungu, akuambie matakwa au mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yako wapi au ni mapi.
Okay.
Unapoomba ndiyo uombe kulingana na yale mapenzi ya Mungu ambayo utaambiwa.
Okay.
Na ukiishi ukiomba yale mapenzi ya Mungu uliyoambiwa, basi hakika na kuapia mbele ya Mungu kila kitu kitajibiwa,
kila kitu kitakuwa sawa.
Nikasema hivi, ukiwa na imani ndogo kama haradali, utafanya nini? Utahamisha mlima, utawambia mlima huu ng'oka, nenda sehemu nyingine, utakuabudu, utakubali. Lakini leo imani ni Mungu na inahesabiwa kwako kuwa imani ukiitembelea. Lakini utatembeleaje mapenzi ya Mungu usiyoijua juu ya maisha yako ili ihesabiwe kuwa imani kwako? Hapo umenielewa mchungaji?
Ndio, ninakupata.
Ina maana kibinafsi hulivyo hapo huna imani. Yesu alitaka kumaanisha nini ukiwa na imani ndogo? Ukijua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, utaomba na itatimilika.
Amen.
Ukijua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kila ambacho utaomba kitajibika. Kwa sababu gani Yesu kasema hivyo? Kwa sababu maombi yako haitakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Nadhani umenielewa hapo.
Yeah, nimepata picha. Na maana katika maombi jambo la kwanza kubwa ujue mapenzi ya Mungu.
Ujue Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Umeumbwa kwa ajili gani?
Kama hujajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, unajidanganya. Hadi sasa hujaomba, na ndio kwa sababu Yesu alisema, lakini hadi sasa bado hamjaomba chochote. Kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnadai kuwa mnaomba lakini hamuombi. Na kwa sababu gani mnaomba hamuombi? Ni kwa sababu hamjui maombi ni nini.
Okay. Sasa pastor, niulize hapo haraka haraka. Mtu sasa atajuaje mapenzi ya Mungu maishani mwake?
Hebu nikuambie kwanza mfano. Hivi ni nani who's greater than Jesus Christ?
No one. No one.
No one. Na alivyoomba Yesu mwenyewe halizani kuwa anaomba, lakini alivyotoka kinyume ya mapenzi na yule roho ndani mwake, alifeli. He was denied. Akaambiwa, akaona, hey, nimesharudi katika nini? Nimeshatoka katika mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Akarudi, na iwe kwangu kama Utakavyo wewe.
utakavyo.
Kwa hiyo aliponyoka akajikuta na make a wish. Akajikuta anatoa takwa. Lakini kwa sababu ni Mungu akawa na ule ujuzi, huu ni mwili. Na ni mwili unatoa matakwa.
Ndiyo.
Lakini mimi ni roho. Akarudi katika roho. Na katika roho akasemaje? Mapenzi yako yafanyike. Je, alijibiwa au asingesema mapenzi yako yafanyike? Kile kikombe angekiepuka? Hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mfano, nilikuambia hivi, nilipokufa na kufufuka, nilivyotoka katika huu mwili, nikakwambia yule niliyekutana naye kwenye kiti cha enzi alikuwa ananicheka. Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Nafikiri mnakumbuka hiyo episode.
Ndiyo.
Nikasema kwamba alikuwa ananicheka. Baada ya siku 7 hivi nikawa namulizia, mbona wewe ulikuwa unanicheka?
Unanicheka?
Kuliko kunisaidia.
Wakati wa
Akaniambia, kwani wewe walichokuambia ulikuwa haukijui? Ndo jibu lake hilo.
Ndio jibu lake.
Kwani wewe walichokuambia ulikuwa hujui?
Hujui.
Ni neno tu naliongea kila siku. Lakini mchawi anajua nguvu zake. Mimi sijui nguvu zake. Unaona tofauti?
Tofauti kubwa hiyo.
Huo ndio tofauti. Ndio kwa sababu nilikuambiaje, wewe unasema jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Yesu ambalo lipo juu ya ile neno Yesu.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo ndio hapo mfano. Na ukijua sasa hitaji yako, ukijua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, ukiingia katika maombi.
katika maisha yako,
Pasta, najua kwamba niliishi hotelini kwa miaka 3 hapa hivi tulipo. Na katika hoteli ninayoishi kuna kanjia hivi, kale kanjia hivi.
Yes, naona.
Nilimkutaga mtoto yuko pale. Mtoto yuko pale. Analia na beseni lipo empty. Na ana beseni lipo chini, naye pia analia anakaa chini. Alikuwa na umri wa miaka sijui 16, 17 hivi. Na kata ile wanaweka chini ya chombo ili kisiumize kichwa.
Kisiumize kichwa, ya ngata kwa kibebe.
Alikuwa na kata pale limekaa chini. Yule mtoto analia. Nilivyotoka sehemu narudi hotelini, nikamliza, nikamkuta yuko pale. Unalia nini? Akasema hivi, mama amenituma, hivyo akiwa amelia. Mama amenituma na avocado 12. Nikauza zote, lakini narudi nyumbani najikuta sina pesa mfukoni. Ndo nashindwa kurudi nyumbani, sijui kwa sababu ndo pesa ambazo tutakula leo, baba yupo kitandani anaumwa. Hapo na mimi nilikuwa nimetoka sehemu nachoka, nataka kuingia hotelini ili nichukue 10,000 yangu niliyoacha mezani niende kula. Nikamwambia nisubiri hapo. Nikachukua ile 10,000 ambayo ilitakiwa mimi niende kula.
Ndio.
Nikampa, nikamwambia chukua nenda nyumbani. Akafurahi sana. Mimi nikarudi hotelini. Nikamwambia sasa Mungu, na malipo ninayohitaji, mtu ambaye ana deni langu fulani. Wale watu ambao wana madeni yangu, mimi naishi Afrika tu, si kwa migodi. Migodi sijapata lolote. Migodi sipati lolote, na naishi kwa zile pesa nimeacha katika madeni madeni. Wiki iliyokuja mtu ameniita kwamba anataka kunilipa 5,000 niliyomwachia deni ya 50,000. Akaniambia kwamba unitumie Ehe, Ulaya.
Ulioachia madeni Ulaya.
Akaniambia kwamba unitumie konte nikutumie dola 5,000.
Hiyo ilikuja siku tatu tu au ni baada ya wewe kumpa yule mtoto?
Baada ya wiki fulani, baada ya wiki fulani. Mfano katika Biblia, Ana, kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na wake wawili, na mke mmoja alikuwa hana mtoto, mke wa kwanza ndo alikuwa na watoto. Na kila mara Penina. Na huyu Penina alifanyaje ili apate mtoto? Alijua ni mapenzi ya Mungu kwa mwanamke kuzaa. Haleluya.
Amen.
Katika yale mapenzi na Mungu katika maisha yake ya mwanadamu na ya Mungu na mwanadamu. Zipo mapenzi kwanza ya nature. Ya nature. Nature ya kawaida.
Ya kawaida.
Yani ya watu wote.
Ya kimaumbile.
Kuna ya binafsi na ya kawaida. Na ni mapenzi ya kawaida kila mwanamke afanye nini? Azae.
Azae mtoto.
Akafanyaje? Yule nabii alikuwa akiketi mlangoni.
Analia kwa Mungu, lakini sio machozi yaliyofanya yeye ajibiwe. Ili apate nini?
Apate mtoto.
Mtoto. Kwa hiyo ukiomba kinyume ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, ujue hujaomba, bado unaweka matakwa matakwa tu. Bado hujaomba, ni matakwa tu.
Swali langu lilikuwa mtu sasa atajuaje mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake?
Mtu anajuaje mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake? Nikasema hivi, nilivyokutana na Mungu, si alikuwa kwenye kiti cha enzi?
Ndio.
Katika kiti cha enzi akaniambia, akanionyesha kwanza filamu kabla sijazaliwa. Alivyomkuta babangu chini ya mti wa mwembe.
Ndio, ndio.
Akamwambia utazaa mtoto na utamwita fulani na atanitumikia.
Imani. Ndio.
Na mimi akaniambia sasa nakuita, ulizaliwa wewe kwa ajili unitumikie. Katika kazi hii, katika kazi hii, katika kazi hii.
Ndio.
Si Mungu anakuambia sasa, wewe unasema unaenda maombini. Maombi ni nini kama huo usemi na Mungu? Sasa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Hamna, sio maombi.
Kwa hiyo
hamna maombi kama uongee na Mungu. Hapana. Na kama huna kile tafuta mimi na nikifumba macho hivi.
Ndio.
Na mtu yuko pale. Na najua undani.
Okay.
Najua kwanza huyu mtu ana roho hii, ana roho hii, ana roho hii, ana roho hii.
Ndio.
Lakini hichi ni kipaji ambacho Mungu anampa mtu kwanza ambao ni mwenye upendo.
Amen.
Kwa sababu unaweza kupiga hivi, naona huyu mtu ndani yake mna ubaya. Ukiwa na upendo, utampenda.
Utampenda haijalishi ubaya wake.
Haijalishi ubaya wake.
Ndio.
Lakini wewe ukiwa na upendo, huwezi kupata hichi kipaji.
Ukiwa huna upendo.
Ukiwa huna upendo, huwezi kupata hichi kipaji.
Ndio.
Huwezi kukipata. Kwa sababu Mungu atakutenganisha na wengi sana akikupa hichi kipaji. Kwa hiyo requirement ya kwanza hichi kipaji ni upendo. Kwa hiyo najua nyinyi wote mnaenda kule, sio kwamba makanisani, mnakutanika kama kanisa. Mchungaji wenu inatakiwa, mchungaji ni nini? Mchungaji ni mtu ambaye amebarikiwa na Mungu vipawa fulani vya kiroho. Anakuona tu hivi na anajua.
Anakuelewa.
Anakuelewa kwamba huyu sio kusema kwamba kwa sababu ana sauti nzuri wewe umeitwa kwa mwimbaji. Wewe umeitwa kwa mwimbaji, wewe umeitwa kwa mwimbaji. Kwa hiyo ndio hivi.
Okay. Kwa hiyo mtu anajua mapenzi ya Mungu maishani mwake kwa kuomba Mungu amwambie. Unajua mpaka Mungu akwambie. Na Mungu atakwambiaje?
Unahudhuria sasa. Kuhudhuria mikutano ya Kikristo.
Kuenda makanisani.
Kwenda huko sio makanisani. Kwenda kwenye kutaniko za Kikristo, za kanisa.
Okay.
Ehe.
Ndo huko wanaita kanisani.
Sio kusema kwamba Ndio huko watu wanaita kanisani lakini sio kanisa. Okay, kwenda makanisani.
Ndio.
Sio kusema kwamba eti na wewe wanasema tufunge macho na wewe unasema eti unafikiri unaomba. Hujaomba.
Hujaomba.
Hujaomba. Na huko huko siku moja tu endelea kwenda kama mchungaji wako hana kile kipaji. Endelea kwenda, siku moja Mungu wewe atakushika.
Okay.
Anakuambia. Au anampitia mgeni fulani ambao labda atahalikwa kuhubiri kanisani kwenu.
Okay.
Utapata tu. Kwa hiyo nakumbuka Mungu anasikia matakwa.
Unaongea
Lakini hajibu matakwa.
Hajibu kulingana na matakwa yake.
Kulingana na matakwa yake.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo mtume au tuseme Yohana Mbatizaji alipofundisha wanafunzi wake kuomba, vile walikuwa wote wameshajua mapenzi ya Mungu maishani mwao.
Maishani mwao.
Yesu pia alipotufundisha kuomba, akasema, wao wanafunzi wake walimuuliza, tufundishe kuomba, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Nafikiri unajua vizuri.
Ali sasa hapo hivyo. Ni Yesu aliyewafundisha wanafunzi wake kwa sababu Yohana hakuyajua. Ni Yesu aliyejua mapenzi ya Mungu juu ya, aliyejua maana ya maombi na akawafundisha wanafunzi wake Kuomba. Aliwafundisha kitu cha kwanza nini? Kitu cha kwanza kilikuwaje? Jina lako lifanye nini?
Baba yetu uliye mbinguni.
Hallowed be your name. And jina lako, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Mapenzi yake ndo haya tunayoongelea. Mapenzi yake juu ya maisha yako ije kwanza.
Yafanyike kwanza.
Itafanyikaje na ijakuja? Kabla haijafanyika inatakiwa ujue kwanza ni mapenzi gani, Ili uombe, alafu kiomba ndo yanafanyika.
Gani?
Kwa hiyo ndo hivi.
Kwa hiyo Before you pray, you have to know the willing of God upon your life.
Nimejibu. Amen. So before you pray, you have to know the will of God upon your life. And when you claim to be praying a way of the will of God upon your life, you're not praying. You're only making wishes.
You are not praying. Na unaomba sasa kulingana na hayo mapenzi ya Mungu juu ya maisha.
Wewe sasa unabaki kila mara. Bless me for the power of your word.
Ndio.
Nibariki kwa nguvu ya maneno lako.
Ya neno lako. Ya neno lako.
Kisha ndo namkumbusha sasa. Inaandikwa, upo nyuma ya neno lako kulifanya nini? Kulitimiza.
Kulitimiza.
Kumbuka kwamba wewe hulijui ni lipi. Sasa utasema alitimize.
Utasema alitimize lipi?
Amen.
Mafunuo mazito sana hayo. Now tell us, kwa zile 2 weeks ambazo ulifanya wiki 2 bila kula, bila kunywa, Iliwezekanaje?
Bila kunywa. Iliwezekana. Kama kulijitokea mtumishi wa Mungu akasema kwamba natangaza kifungo tufunge mwezi bila kula kama Yesu alivyofanya. Huo ni uongo, hawezi kuweza.
Huo ni uongo.
Huo ni uongo. Hakuna mtumishi ambaye anaweza kusema tufunge, nifunge mwezi bila kula bila kunywa alafu akaishi. Hapana, ni uongo.
Atagonjwa kichaa.
Atakuwa mwenda wazimu na atakufa. Mafungo kama hayo, nikasema siku ile kuna tofauti katika episode ya sijui ya pili. Nilisema kwamba kuna utofauti ya kufunga kibinafsi na kuongozwa na Roho.
Ndio.
Ukiongozwa na Roho kama Yesu alivyoongozwa na Roho katika mafungo, unalishwa chakula cha Roho.
Ndio.
Mfano, haya ninayoyafundisha hapa.
Ndio.
Hivi ni nani aliyajua katika ulimwengu huu? Hakuna. Na hakuna mtu aliyonifundisha yenyewe. Sasa kule nayafundishwa nitajisije njaa? Lakini huwezi kumbuka kwamba huwezi ukayafundishwa ukijiongoza wewe.
Amen.
Unayafundishwa akikuongoza nani? Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kufunga kibinafsi. Ni vizuri unasema kwamba mimi leo nitafunga.
Ndio.
Unasaidia kwanza kuonesha mwili wako kwamba tazama, nyumbani kuna chakula. Lakini leo huli, kwa hiyo sio wewe unayeongoza bali ni mimi kama roho Ninayekuongoza wewe mwili.
ninayeongoza wewe mwili.
Na kwa sababu mimi roho ndiye nikuongozaye leo, nimekataa huli.
Huli leo.
Kwa hiyo inahepe mwili kuwa submitted to the Holy Spirit within you, to the Spirit within you. Yes. Kwa hiyo lakini ukisema kwamba ujiongoze wewe kufunga wiki 2, hapana. Niliweza kwa sababu niliongozwa na Roho.
Ndio.
Kwanza. Na Mungu alitayarisha chakula ambacho nitakula Cha kiroho.
cha kiroho.
Na chakula cha kiroho usidanganywe, ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu.
Ndiyo.
Na ulikuwa unasikia hii njaa ya kawaida katika
Hamna, nilikuwa sijisikii na nilitoka huko hata sipunguki kilo moja.
Ulikuwa usikii njaa?
Na nilikuwa sisikii njaa Yes, nilikuwa sisikii njaa kwa wiki 2 na nilitoka katika hayo mafungo sipungui hata kilo moja.
for 2 weeks. Hata kilo moja.
Hata kilo moja.
So chakula ulikuwa unakisikiaje?
Chakula? Sikuwa na hamu ya kula na sikukumbuka. Sikuwa na hamu ya kula na sikukumbuka mambo ya kula. You are just busy.
You are just busy talking to God.
Yeah, you are just busy talking to God.
Na Mungu alikuwa anakuja kuzungumza na wewe.
Anakuja na kufundisha kuhusu, alikuwa ananifundisha kuhusu nguvu za utakatifu katika hayo mafungo.
Lakini Nguvu za utakatifu.
Katika nguvu za, unajua watu wanasema kwamba Watu wanasema kwamba mbingu, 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 tutaenda mbingu, lakini utaendaje sehemu usiyoijua?
Si tutaongozwa na Roho.
Tutaongozwa na Roho. Kuijua mbingu, hata kuongoza kwenda, atakuongoza kuijua mbingu, ni nini takufikisha mbinguni.
Ndiyo.
Na mbinguni ni wapi?
Oh. Mambo mazito sana.
Kwa hiyo ndio hivi. Roho asiye kuambia mbinguni ni wapi, sasa utafikaje?
Na ni roho gani sasa?
Na hiyo, na ngoja tu niseme kitu kimoja, kama siku ile niliyosemaga, nimesemaga hivi. Kila kitu ambacho kipo rohoni, kila kitu ambacho kipo mwilini ni mfano wa kilicho rohoni.
Mwilini ni mfano wa kilicho rohoni. Ndiyo.
Hiyo mbingu mnayoijua ni kitu ambacho kipo mwilini. Na ndo wanadamu Hiyo wanayoiona.
Hii tunayoiona.
Sasa ile ya kiroho inaitwa mbingu kwa sababu ipo juu. Na hii mbingu ya kiroho ni kitu ambacho kipo juu, sio juu huko, bali ni juu katika viwango vya roho, na viwango vya roho ni neno la Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana Pastor, asante sana.